Welcome to Kenya Alpha Media, your number one trending news channel, entertainment, gossips, rumors. Kindly subscribe before we progress.
Wadau na wadakuzi, Kenyan digital content creator Robert Ndegwa anayefahamika vyema kabisa kama Thee Pluto ama The Chief Sanitizer ni mwenye furaha sana isiyo na kifani, na hii ni baada ya channel ya kwake ya YouTube kufikisha 1 million subscribers. Na kama mjuavyo humu nchini ni watu kadha wa kadha ambao wameweza ku make that great milestone ya kufikisha 1 million, ikiwemo wanamuziki kadha wa kadha kama Otile Brown, Bahati, Willy Paul, na pia tuliweza kuona kwamba Lynn Ngugi aliweza kufikisha pale 1 million, na pia mkewe Bahati Diana Marua pia naye amefikisha pale na some media station pale, na hii ni great win kwake Thee Pluto ambaye hivi sasa amefikisha this great milestone, kwa sababu si rahisi kuweza kufikisha 1 million subscribers. Hii inaonyesha kwamba watu wanapenda kazi ya kwake, na Thee Pluto alienda mbele na kuweza kusherehekea this great milestone na kumeka cake ya YouTube ya kufikisha 1 million pale na kuweza kushare this great message pale kwenye ukurasa wake wa social media, ambapo alisema hivi: "This wonderful surprise came from an incredible place, a special someone, thank you so much. And guess what, a huge celebration is on the way to mark this amazing milestone of 1 million subscribers. God is truly great. We got a gold button now, and to my team, thank you so much." Na this great news, Thee Pluto kuweza kufikisha 1 million zilipokelewa vyema kabisa na Wakenya ambao walienda mbele na kuweza kumpa hongera pale, ikiwemo ni DCB Kenya alisema, "Congratulations master." Peter Peace, "Congratulations my brother, you deserve this." Manjanki, "Congratulations bro." Manka, "Congratulations." So ukiangalia vyema kabisa nyingi za hizi comments wamefurahishwa na Thee Pluto kuweza kufikisha this great milestone ya 1 million subscribers.